Huru. Kweli ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Juu ya nini ni kweli? Hakuna siku itageukaka bongo. Mdunia yote tuko na kweli moya tu, ni neno la nani? La Mungu. Njoo yenye haidanganyake, njoo yenye haijitrompake. Juu wewe unaweza sema yako ni kweli na kesho tunaona kama ilikuwaka bongo, lakini neno la Mungu linabaki daima kweli. Haleluya. Sasa Mkristo iko na anapaswa yua maneno gani anapaswa kiri katikati ya réalité na katikati ya kweli. Réalité ni maisha yenye uko naishi. Réalité ni vie yenye uko napitia ndani. Leo nikakuuliza utasema uko maquis, c'est vrai uko maquis. Nikakuuliza leo utaniambia hauna kitu. Eske uko na vya kukula? Unaniambia leo na vya kukula sina. Lakini mimi nakwambia, Mungu anatuambia anatupatiaga chakula chetu kila siku. Sema niko na chakula na hauna chakula. Bwana asifiwe. Vérité ni wakati mtu anaanza kiri neno la Mungu kuliko kukiri vyenye iko naona. Haleluya. Sasa Mkristo anapaswa ishi mukukiri kweli kuliko kukiri réalité. Unaona leo maisha yenye tuko naishi inatuma tunakuwa kusema kila neno juu ya situation yenye tuko napitia ndani, inatuma tunakuwa nasema kila kitu. Avant ni avance, ukasoma 2 Rois 6 15 17, pale kuko watu mbili wetu tunataka zungumzia. Biblia inatuambia Elisha alikuwa munyumba, Gehazi akatoka nje akaona ba armée ya Basuria, Basuria wanazunguruka, akarudia munyumba akaelezea, "Bwana wangu, tunakufa, tunakufa, kuko jeshi kubwa inatuzunguruka na ile jeshi nataka kutuua." Gehazi akatetemeka. Kisha Elisha akatoka nje, naye akaona ile majeshi. Badala ya kuona ile majeshi, yeye akasema tofauti na kisi Gehazi alisema. Gehazi aliona réalité, réalité banabazunguruka, lakini Elisha akakiri ukweli. Ukweli ni maneno ya Mungu. Akaelezea Gehazi nini? Pale banatuzunguruka ni wadogo kuliko wenye banatuzunguruka kasi. Pale banatukuia ni wadogo kushindia wenye banatuchungaka. Mu vérité, mu réalité, ukataka kuona walikuwa watu ngapi? Ilikuwa Gehazi na nani? Na Elisha. Make walikuwa watu ngapi? Mu réalité walikuwa deux personnes, mais mu vérité walikuwa multitude. Kama unataka ukuwe vainqueur mu maisha yako, kuwa najua kiri ukweli. Ukweli ni maneno ya Mungu. Bwana sifiwe. Ndani ya Biblia munapatikana maneno ya Mungu yanatupatia kukua, kuishi bila boga, kuishi na certitude. Hata una traverse kipindi unakuwa na vérité, hiki ndavuka tu. Bwana sifiwe. Banakwambia utakufa, unasema Biblia inaniambia sitakufa, nitaishi. Unasonga, unagonjwa, unaambia watu ile gonjwa haiko ya kuniua, ni ya kurudishia Mungu utukufu. Haleluya! Unaona kiki kinatutesa na si wa Kristo tuko na vivre réalité. Eh Bwana, ima siku vitu viko nguvu, ima siku vitu viko nguvu. Frère, onekana kwa kazi ya Mungu, ima siku vitu viko nguvu. Unakiri vitu kukuwa nguvu, hata ufunge, hata uombe, vitu vitabakia nguvu kwa maisha yako. Haleluya. Hata upande kumulima, leo niko nakuelezea hali mbili ya kukiri. Kama unataka utembee na Yesu, tosha kukuwa na kiri réalité, anza kuwa na kiri vérité. Bwana sifiwe. Ndugu aonekane vitu viko nguvu, hata tukuombe vitu vitabakia nguvu.
Kinywa wako peke ushasema nini?